Zako, usingoje siku tatu. Usinunulie mtu nguo alafu aanze kutangaza umemnunulia nguo. Usinunulie viatu alafu aanze kusema zile viatu basi anapanga ni mimi nilimpea. Unaelewa? Usiniletee saa alafu aanze kusema ile saa pastor anapanga ni mimi nilimnunulia. Usipatie mtu, usimpeleke kazini ukamtafutia kazi alafu aanze kujipiga kifua. Ile kazi unaona yule jamaa ako nayo ni mimi nilimtafutia, kama sio mimi. Tenda wema nenda zako. Sawa, kwambia jirani hivyo, mwambie hivyo hivyo. Mwambie wache ungwana, tenda wema nenda zako. Amen. Maandiko yanasema na Musa akawa ako na fimbo. Akasema ninapanda mlimani na ile fimbo yangu. Uliza jirani yako, fimbo yako ni gani? Fimbo yako ni gani? Unajua unaweza kuwa unapitia maisha magumu wewe mpaka uelewi, mpaka maisha yako inachanganyikiwa kabisa. Inachanganyikiwa kabisa. Lakini pole kwa kutwangwa. Ni ulitwangwa hapa. Ni Friday. Ni Saturday. Pole. Pole. Ni sawa. Pole. Nani alilala hapa hiyo siku ya kesha hapa? Nani alibaki? Hiyo siku kulikuwa na vituko. Nilijaribu kulala nikashindwa, nikaona nitoke, nikaona nitatwangwa. Nasema no. Lakini sawa. Umevaa uniform smart. Unapendeza. Si hata mimi mngeniambia nishone kama ikupendeze. Sasa utafute kama hii. Na mnajua kufunga. Amen. Mmevaa smart mpaka mkanipendeza. Vile mmenipendeza hivi mpendeze Mungu pia. Mnatoka pamoja? Eh?
Kwa area moja.
Oh, sasa mnaambiana. Eh.
Akapata mimi nimevaa, pia yeye alikuwa amevaa hivi.
Oh. Lakini mlipima pamoja. So hamkuambiana mvae hivi. Sasa nani amechukua mwingine?
Kuja kunipitia akapata kama mimi nimevaa na mgoja.
Ah, ngoja, ngoja, ngoja. Ulimsubiri akafika ndio ukavaa ama?
Nilipata kama Nilipata kama amevaa.
Eh? Na vile ulikuwa umevaa hivi. Unaona vile mmependeza hivi? Mpendeze mpaka Mungu hivyo. Sasa kanisa mzima ikivaa uniform hivi sitakuwa smart sana. Hata kama anachezi kupiga picha. Amen. Itakuwa ya baraka sana. Na hata Biblia wako nazo zinafanana. Sijui kama kamera na cameraman anaona. Unajua mwenye ako kwa kamera ndiye anaona. Hii tena zinafanana. Hamuna ukoo?
Uko na ukoo.
Oh, mko na ukoo? Mnaitanaje sasa? Kazi? Ama auntie?
Huyu ananiita auntie.
Oh. Sawa, mbarikiwe. Ninaomba hata wewe ubarikiwe leo kwa jina la Yesu. Ubarikiwe leo. Ubarikiwe. Unajua leo niko mahali kunaitwa Mambo FM. Eh? Eh? Radio Mambo. Basi saa 11 nimeshaingia. Nimesha kalia, yaani nimeshashika microphone ya studio. Leo mimi ni mtangazaji karibu.
Siendi kuimba tu, ninaenda kuhubiri. Mtangazaji mwenyewe anaitwa Joshua Chero. Sijui Chero what. Lakini namuitanga Bishop. Huwa namuita tu Bishop. Sababu hilo ndio jina lake anajiita hapo kwa studio, Bishop. Sasa hata mimi nataka kwenda kumuuliza swali. Ya ukweli unakuanga Bishop ama? Sababu ataniuliza maswali. Si ataniuliza maswali mengi. Hata mimi nimejipanga maswali yangu ya kumuuliza. Hawezi kunioji hivyo. Aochi nyota. Unajua mimi ni nyota. Aochi nyota hivyo na yeye hataki kuokoka. Nita confirm kama ameokoka kwanza. Amen. So ibada yetu pa saa 7 tumemaliza, tumeenda nyumbani. Mwenye anapanga kukuja mwambie akuje kwa haraka haraka, 30 minutes tutakuwa tumetumia damu ya Yesu, tumeenda nyumbani. Akuje kwa haraka haraka.